صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وعمنا بالغفران ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا اللهم على تمام وأداء بالقلب واللسان برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mnasaba wa darsa yetu kama hii, tukiwa katika kufahamishana na kukumbushana na kuelimishana al-ahkam al-fiqhiyya al-warida fi al-Quran, aya zinazozungumzia ahkam baina al-halali wal-harami fi al-Quran, zinazotuwekea wazi baina ya uhalali na uharamu katika Quran. Kwa mnasaba wa mukaddima tulioeleza jana kwamba hatuwezi kuingia kuelezea aya zinazobainisha moja kwa moja halali na haramu katika Qur'ani. Kwanza ni ufahamu, uwe na background kamil inaokupa sura kamili ya Qur'an. Qur'ani ni kitabu kikubwa, Qur'ani ni kitabu kitakatifu. Ni lazima uelewe kwanza Qur'ani iko vipi. Jana tukaelezea namna Qur'ani ilivyoteremka kwa miteremsho mitatu aliyoitaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuteremka Qur'ani katika Lauhil Mahfudh, kuteremka Qur'ani katika Samau Dunya, katika Baitul Ma'mur, kuteremka Qur'ani kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jana tukaweza kuelezea fawaid mbalimbali zinazoambatana na sura za Qur'an. Kuna Qur'an aya za mwanzo zilizoteremka katika Qur'an, na sura ya mwanzo iliyoteremka kamili katika Qur'an, na aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'an, na sura kamili iliyoteremka mwisho katika Qur'an. Aya za mwanzo kuteremka katika Qur'ani tukasema ni aya zilizoko katika Suratul Alaq, aya 5 mpaka allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi aya 5 za mwanzo ndo aya za mwanzo kuteremka katika Qur'an. Aya 14 zilizofuatia baada ya aya hizi 4 ziliteremka baada ya miaka 3 na miezi kama tulivyoeleza jana. Ama sura ya kwanza kuteremka katika Qur'ani tukasema ni Suratul Mudaththir, ya ayyuhal Mudaththir. Hii ni sura iliteremka kamili. Ama aya ya mwisho kuteremka katika Qur'ani, na baada ya kuteremka aya kama hii, Mtume hakumaliza siku 9 akafariki akaaga ulimwengu. Ni aya iliyoko katika Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
Hii ndio aya ya mwisho kuteremka. Ama sura kamili iliyoteremka kamili ya mwisho tukaeleza jana ni Suratun Nasri, nayo ni idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hii ni sura iliyoteremka kamili na ilikuwa ndo sura ya mwisho kuteremka kamili. Ikiwa katika durusu zetu za nyuma tumetafsir na kueleza ahkamu zilizoambatana katika Qur'ani kutokamana na Suratul Fatiha, tukaeleza baadhi ya ahkam tulizozianza katika Suratul Baqara. Qur'an iko na aya 666. Idadi za aya ya Qur'an ni 6666 ala khilafi al-kufiyina, kinyume na khilaf ya watu wa Kufa, wao wanasema ni aya 6000, ni aya 6230 na khilaf cha watu wa Kufa. Hapa kuna kauli nyingi. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya nyingine wao wamezikadiria ni aya, wao wengine wamezikata wamezifanya ni aya fupi. Ni kauli nyingi kwa wanazuoni, lakini kauli ambao imethubutu ni aya 6666 katika Qur'an. Katika hizi aya 6666 kuna alfu ahkam, kuna alfu awamir wa alfu nawahi, alfu wa'idin wa alfu wa'din. Katika aya hizi kuna ahkamu, maelfu ya ahkamu, na kuna maelfu ya makemeo, makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hizi 6669 aya zilizozungumzia mambo ya dua, ayatu dua, zile aya tunasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, rabbana atina ma wa'adtana, rabbana hab lana, rabbana ghfir lana, rabbana rabbana rabbana. Aya zilizokuja kwa sigha ya rabbana rabbana katika Qur'ani ni aya 200. Aya zilizokuja katika sigha ya rabbana ni aya 200. Aya zilizokuja katika Qur'ani katika masala ya naskhi na mansukh, kuna aya ambazo zilikuja hukumu kisha baadaye hukumu kama ile ikaja ikaondoshwa. Kama mfano aya ya idda, aya ya kwanza iliyoteremka katika eda ni mwanamke aketi eda mwaka mzima, haulun kamil, akae eda wakati mwanamke akifiliwa na mumewe akae eda mwaka mzima. Iko aya hii katika Qur'an. Alafu ikaja aya nyingine ikanasikh, ikafuta hukumu ya mwanamke kuketi eda kwa mwaka mzima, ikapunguza, ikawa eda mwanamke kuketi ni miezi 4 na siku 10. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan, wale ambao watakuwa wamekufa na mewaata wake zao, tarabbusu arba'ata ashhurin wa ashara, waketi eda miezi 4 na siku 10. Lakini kabla kuteremka aya ya miezi 4 na siku 10 kuwa ndiyo eda, ilikuwa kumetangulia aya kwamba eda la aliyefiliwa ni mwaka mzima. Kwa mfano katika aya zilizozungumzia masala ya naskhi na mansukh ni aya ya kufaradhiwa jihadi, vita. Ilipofaradhiwa jihadi, ilikuwa jihadi ni mtu mmoja apigane na watu 10. In yakun mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. Aya zilizokuja katika masala ya jihadi, kufaradhiwa jihadi, ilikuwa ni Muislamu mmoja apambane na watu 10.
Kisha ikaja ikanasikhiwa hii, ikawa ni Muislamu mmoja katika jihadi apambane na watu wangapi? Na watu wawili. Ikaja ikanasikhiwa hukumu kama hii. Kwa hiyo kuna aya katika Qur'ani zinazozungumzia masala ya nasikhi na mansukhu. Hizi ziko aya 66. Aya 66 katika Qur'ani zinazungumzia masala ya nasikh na mansukh. Na katika Qur'ani kuna aya 500. Kwa jitihadi za wanazuoni wa ulumul Qur'an, hizi aya 500 ndizo aya zinazozungumzia baina alhalali wal haram. Kwa hiyo ikiwa tutaka kueleza masala ya halali na haram, ni tumejifunga katika Qur'ani ni aya 500 ndio zinazozungumzia masala ya alhalal wal haram. Ndio nikasema kwamba ikiwa tutaka kueleza masala kama ni lazima tuwe na background inayozungumza Qur'ani iko vipi na inazungumza nini. Tayib, katika Qur'an kuna sura 114. Qur'an iko na sura 114. Wa a'dhamu sura fil Qur'an, na sura kubwa kubwa mno kushinda sura zote katika Qur'an. Muislamu ukiulizwa ni sura gani? Ni sura gani? Suratul Fatiha. Barakallahu fi. Sura kubwa katika Qur'ani ambayo yenye sharaf, yenye azma katika Qur'ani ni Suratul Fatiha. Hii ndio sura kubwa, imekusanya maana ya Qur'ani yote na imekusanya maana ya vitabu vyote vilivyotangulia, Taurat, Injili, Zabur, Suhufi Musa wa suhufi zote zimekusanywa katika Suratul Fatiha. Maana yake zimebebwa na Suratul Fatiha kama zilivyoeleza hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Suratul Fatiha ndani ya Qur'ani ameiita Ummul Kitab. Ummul, mama wa Qur'ani ni Suratul Fatiha. Kwa hiyo Suratul Fatiha ndio sura kubwa katika Qur'ani, na ndio kaona katika mfumo na nidhamu na khutba ilionao Uislamu kwamba Suratul Fatiha katika swala iweze kusomwa katika kila rakaa, kila ukisimama usome Suratul Fatiha, ndio a'dhamu sura katika Qur'an. Ukiulizwa ndugu Muislamu, ikiwa leo umejua a'dhamu sura fil Qur'an ni Suratul Fatiha, wa ma hiya a'dhamu aya fil Qur'an, ni aya gani, aya moja katika Qur'ani ambao ndio aya kubwa zaidi katika Qur'an kama alivyoisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni aya gani? Naam, Ayatul Kursi ndio a'dhamu aya fil Qur'ani, ndio aya kubwa iliyobeba maana mzito zaidi, maana kubwa kabisa ni Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Hii ndio a'dhamu aya fil Qur'an. Katika aya hii imo ndani mwa Suratul Baqara, na darsa yetu hii tutafululiza na ahkamu za Qur'an zilizomo ndani mwa Suratul Baqara. Suratul Baqara ni sura ambao imeteremka Madina, ni katika suwarul Madaniya. Qur'an kuna sura ambao ziliteremka Maka na kuna sura ambao ziliteremka Madina. Na hii Suratul Baqara ni katika min awaili suwar allati nazalat fil Madina, ni katika sura za mwanzo mwanzo kuteremka katika mji wa Madina. Ingawa iliteremka vipande vipande, haikuteremka Suratul Baqara kamil.
Iliteremka baadhi ya aya vipande vipande kulingana na matukio kama vile tulivyoeleza jana. Ndivyo namna ilivyoteremka Suratul Baqara, lakini ni sura ambayo iliteremka Madina. Kama Muislamu utaweza vipi kujua kwa nini sura hii ikaitwa Suratu Madaniya, ni sura ya Madina? Darasa hili halitaki kulala, ataka uwe makini. Kwa nini sura hii ikaitwa Suratu Makiya, ni sura ya Maka? Hadha mimma dhahaba ilayhi ulamau ulum alquran. Haya, hizi ni fani walizoenda nazo wanazuoni wa ulum alquran. Wakasema kwamba aswaru allati nazalat fi 13 am qabla alhijra fahiya suwarul makiya, sura zile zilizoteremka kwa muda wa miaka 13 kabla ya mtume kuhama kutoka Makka kuja wapi? Madina. Hizi sura wanazuoni wameziita ni suwarun makiya, ni sura za Maka, sura zilizoteremka Maka. Sura za Maka zina alama zake. Ukisoma tu, mujarrad wa kusoma ile sura utajua tu hii sura ya Maka. Utaona sura nyingi zinazozungumzia masailu nar wal janna, masala ya pepo na moto, ni sura za Maka. Sura nyingi zinazozungumzia, ukipata sura iko na ya ayuhan nas, sura inateremka ina temko la ya ayuhan nas, hii ni sura ya Maka. Ukipata sura inazungumzia masala ya itikadi na tauhidi zaidi ndani yake katika sura kama hizi, ujue hizi ni sura za Maka zote. Mtume wakati wa fatra Makia alikuwa akijenga nyoyo za watu kiimani, pepo, moto, yaumul qiyama, kuzungumza masala yanayoambatana na adhabu ya moto wa Jahannam. Hizi zote ni sura zilikuwa zikiziteremka katika mji wa Maka. Ama suwarul madaniya, ukisoma Qur'ani ukiwa unafahamu utatambua tu kwamba hii ni sura ya Madina. Utapata sura ndani yake kuna ya ayyuhalladhina amanu. Hii ni alama moja katika sura ambao ni za Madania, sura zinazozungumzia Madina, zinawanadia waumini. Katika alama za suwarul madania utakuta zungumza habari za Mayahudi, kuhusu Mayahudi. Kila sura utakayoipata imeeleza kuhusu Mayahudi. Mara nyingi utapata ni sura ambao ni imeteremka katika Madina. Na hii Suratul Baqara ambao tutatoa ahkam katika sura kama hii, ni sura ambao iliteremka katika mji wa Madina. Suratul Baqara ni sura adhim. Tuelezee kidogo faida mbili tatu zinazoambatana na Suratul Baqara. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, iqra'u zaharawain, someni zaharawaini mbili. Zaharawaini mbili ni nini na nini? Al-Baqara wa suratu Ali Imran. Sura mbili kama hizi tuzisome sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tusome Suratul Baqara na suratu Ali Imran. Asema nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fa innahuma ya'tiyani yawma al-qiyama ka'annahuma ghamamatan. Sura mbili kama hizi zitakuja siku ya Kiyama, kaannahuma ghamamatani, kwamba hizi sura mbili ni viwingu viwili vinamulika, vinamfinika yule ambaye alikuwa ameisoma, akiisoma sana Suratul Baqara na Suratul Imran katika dunia kama hii. Na ndio Mtume asema katika hadithi nyingine, innal qur'ana ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi, Qur'ani itakuja ni kiombezi kuwaombea wale walokuwa wameshikamana na Qur'ani, kuisoma na kuitekeleza na kuitumia Qur'ani. Katika miongoni mwa fadhila za Suratul Baqara, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, iqra'u suratal Baqara. Hii ni amri ya Mtume, Someni Suratul Baqara, someni Suratul Baqara. Asema nini Bwana Mtume? Fa inna akhdhaha barakatun wa tarkaha khasratun wala tastati'uha albatala. Faida ya Suratul Baqara ni hizi, kwamba ukiichukua Suratul Baqara ukawa ni kawaida yako waisoma, ukiisoma Suratul Baqara basi ni baraka. Suratul Baqara hukutilia baraka katika kipato chako. Ukitaka kufunguliwa katika riziki zako, kufungukiwa katika maisha yako, kufungukiwa katika nyumba yako, katika kizazi chako, watoto wako, basi Mtume akwambia someni Suratul Baqara fa innaha baraka. Kuichukua Suratul Baqara ukawa umeishika unaisoma, basi ni baraka, utapata baraka. Wewe wataka baraka, soma Suratul Baqara. Na wataka hasara, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa inna tarkaha khasratun, kuiacha ukawa wewe usomi Suratul Baqara ni hasara, utavurugikiwa, utaharibikiwa kutoisoma Suratul Baqara. Kisha Mtume asema katika fadhila Suratul Baqara, wala tastati'uha albatala, wala hawaiwezi wachawi. Wala tastati'uha albatala, albatala bimaana as-sahara, wale wachawi hawaiwezi Suratul Baqara. Mchawi yoyote, ikiwa wewe umeshikamana na Suratul Baqara, hakuna sihiri zozote zitakufikia. Hawaiwezi Suratul Baqara. Kiboko ya wachawi, wale wachawi wanaoaga usiku, wengine wakaanguka makaburini wakashikwa, wale wanga, kiboko yao ni Suratul Baqara. Ukimjua huu ni mchawi, basi wewe mwekee nyuklia. Ukitaka nyuklia yake ya kumbomoa na kummaliza ni Suratul Baqara, utambomoa kwa Suratul Baqara, hafiki kokote wala hawezi kukudhuru. Kwa hiyo usibabaike kwamba mimi naogopa, nafanya kazi kule katika shirika fulani, walioko pale jamaa fulani, wale wana uchawi saa zote huzungumza. Ukimwangalia tu kwamba bwana, usichezee mimi, nitakupeleka kwa babu. Kila akija, bwana, muona ili shati langu nakwambia limefukizwa na babu. Yeye cha kwanza cha pili babu. Wale mambo yao ni babu babu tu, na mimi naona gari yangu ipata ajali, mara nyumba yangu ichomeka, mara mtoto wangu mgonjwa, mara mimi mwenyewe sisikii vizuri. Bwana Sheikh, fanye nami kisomo bwana. Naonekana kule bwana wale watu wa babu babu wale wamenimaliza mimi. Basi wewe usipate tabu, wewe shikamana na Suratul Baqara. Mtume ashasema wala yastati'uha albatala, wachawi hawaiwezi Suratul Baqara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuaidi haya katika riwaya nyingine asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara'aha fi baitihi laylan lam yadkhul ash-shaytanu baitihi thalatha layali. Man qara'aha fi baitihi laylan, mwenye kuisoma Suratul Baqara katika nyumba yake usiku, katika wakati wa usiku, ukaisoma Suratul Baqara yote katika nyumba yako, basi Mtume asema lam yadkhul ash-shaytanu baitihi thalatha layali, shaitani haingii nyumbani kwako masiku matatu, siku tatu tayari umejiwekea kinga wewe, shaitani hawezi kukaribia nyumba yako. Wa man qara'aha naharan, Mtume asema mwenye kuisoma Suratul Baqara mchana nyumbani kwake, basi lam yadkhul baitahu shaitan thalathata ayami, siku tatu shaitani haingii nyumbani kwako. Wewe ukitaka kinga ya uchawi na mashaitani na sihiri nyumbani kwako, kithirisha kusoma Suratul Baqara, hakaribii shaitani wala mchawi nyumbani kwako. Suratul Baqara ni sura muhimu sana. Ndani yake kuna aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza tushikamane na aya hizi. Asema man qaraa bil ayatain, mwenye kushikamana na aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara, fi lailatin, katika usiku kasoma hizi aya mbili. Kama wewe waona Suratul Baqara ni ndefu, huwezi kuisoma Suratul Baqara, manake Suratul Baqara ndio sura ndefu katika Qur'an.
Iko na aya 282, na wala hakuna aya fupi katika Suratul Baqara. Aya zake zote ni ndefu. Suratul Baqara aya zake zote ni ndefu. Ukipata aya fupi labda ni ile aya ya kwanza Alif Lam Mim, hiyo ndio fupi. Ibakio zote ni ndefu ndefu. Kwa hiyo ukiona kuna uzito kusoma Suratul Baqara yote aya 286, waona uzito zote kuzisoma. Mtume amekupa khulasa ya ufupi kwamba wewe usome kila usiku. Asema man qaraa ayataini min akhir suratul Baqara, mwenye kusoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara fi lailatin, katika usiku, basi Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kafatahu, zile aya mbili zitakutosha na shari za sihiri na shari za shaitani na shari zote. Aya mbili za mwisho, aya ya 284 na 85 na aya ya 286. Aya ya 285 ni amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billah, na aya ya mwisho ni la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Ukasoma hizi aya mbili tu za mwisho, basi Mtume asema kafatahu, zitamtosha kama vile kusoma Suratul Baqara kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hauna shari usiku kama ule itakufika. Suratul Baqara ni sura ambao ndani yake kuna aya ndefu, Ayatud Dain, inayojulikana kwa jina la Ayatud Dain. Wanazuoni wa ulumul Quran wameipa jina aya kama hii wakiita Ayatud Dain, aya ya deni. Wewe ukitaka kukopeshana na mwenzako, mafunzo yote ya Kiislamu katika kukopeshana yapo katika aya hii. Muweke mashahidi, muandikishiane, mafundisho yapo katika aya kama hii. Kila kitu kiko wazi ndani mwa aya kama hii, Ayatud Dain. Na Ayatud Dain ni moja tu katika Qur'an. Aya hii ndio imezungumzia deni vile inavyostahiki. Watu hupeana tu, uniamini bwana na kuamini bwana, muaminiana twajua, lakini kuna leo na kesho. Ndugu yangu, kesho naweza kuondoka mimi, ukaambiwa bwana wanidai, ukaambiwa leta ushahidi. Hauna shahidi, mimi sikubali. Mweko muaminiana wewe na yeye, sasa muaminiane ndio mkaaminiane mpaka akhera. Na mimi nina haki ya kukataa kwamba bwana hauna ushahidi wewe. Huyo alobaki katika warithi ana haki ya kukataa na mali yako tele ya kulipa deni lake. Yule bwana amekufa na adaiwa na huyu bwana, lakini hana ushahidi. Mimi nina haki ya kukataa kwa sababu bwana hauna ushahidi, nitakuamini vipi? Letea ushahidi. Kifikihi na kisharia mimi niko sawa kukataa. Bwana huyu bwana kutoaminiana, bwana nilimpa, nipe ushahidi. Haya amezungumza hivi, wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Wazi kabisa. Angalia mambo ya shakhsia katika Qur'an, ahwalu shakhsia, ona mambo ya ndoa, talaka, rejea, kuoana, mashahidi, nini, mambo ya mirathi, huyu atapata fungu gani, huyu atapata, mambo ya ahwalu shakhsia katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka wazi zaidi kabisa, yamebainisha kabisa kila kitu katika Qur'an. Kwa hiyo usije ukaaminiana na mwenzako kwa kukopeshana pasina kuandikiana, kisha kesho lolote laweza likatokezea ukakosa kulipwa. Kuaminiana kihakika ni kuandikiana kama alivyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika Suratul Baqara kuna ayatud dain, aya ya deni inayozungumzia masala ya deni. Sura hii ilivyoteremka, baada ya kuteremka Jibril alipigwa na mshtuko na akishangaa Jibril. Siku moja Jibril alayhi salam Kuonyesha utukufu ilionao Suratul Baqara. Jibril alikuwa amekaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwida Jibril fasamia nuqaidha min fawqihi. Jibril mwida akasikia milio juu yake, na yeye yuko pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farafaa ra'sahu, Jibril akainua kichwa chake kuangalia juu, kuna kitu gani huko? Mwida Jibril akiangalia juu akaona mbingu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wingu wa kwanza milango imefunguliwa. Jibril akasema, hadha babu minas sama futiha al-yawm lam yuftah qattun qabla al-yawm, huu mlango huu katika mbingu umefunguliwa leo, sijawahi kuanzia Mwenyezi Mungu aniumbe kuona mlango huu katika mbingu umefunguliwa isipokuwa leo. Mwida Jibril aona malaika ameteremka kutoka mbinguni, asema wa hadha malakun nazala ila al-ardi al-yawm, huu ni malaika ameteremka katika ardhi leo. Lam yanzil qattu qabla al-yawm, sijawahi kuona malaika huyu akiteremka kutoka mbinguni isipokuwa leo. Mwida Jibril kuzungumza maneno kama haya kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abshir binuraini, mbingu imefunguliwa na malaika ambao sijawahi kumuona akiteremka mbinguni ameteremka, basi abshir binuraini, habari nzuri kwako wewe Muhammad kwa nuru mbili. Utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, nuru mbili kama hizi umepewa wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao nuru mbili kama hizi lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, hajapewa mtume yoyote kabla yako wewe. Nuru mbili hizi umeletiwa wewe, na mlango wa mbingu ambao haujawahi kufunguliwa leo umefunguliwa, na malaika ambao hajawahi kuteremka katika mbingu leo ameteremka katika ardhi kama hii. Umepewa nuru mbili kama hizi, Fatihatul Kitab, nao ni Fatihatul Kitab, ni Suratul Fatiha, wa khawatim Suratul Baqara, na mwisho wa Suratul Baqara. Ulama wanatuambia mwisho wa Suratul Baqara ni zile aya 4 au aya 3 mwisho wa Suratul Baqara, ambao aya ya kwanza ni lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum. Aya ya pili ni amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Aya ya tatu ni la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hizi ndo khawatimu Suratul Baqara, ni nuru hizi alizoletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Jibril akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huombi katika maombi yako ukasoma aya hizi isipokuwa utasikizwa maombi yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utakuta katika khitma zetu zote tunazosoma, tukiwa tusoma khitma ya maiti, twamsomea maiti khitma, ikiwa tusoma khitma ya Qur'an, ikiwa tusoma khitma yoyote, utakuta ni lazima mwisho khawatim Suratul Baqara zisomwe, kwa sababu Mtume amebashiriwa na Jibrili akiambiwa kwamba husomi aya kama hizi kisha ukainua mikono ukamuomba Mwenyezi Mungu, isipokuwa maombi yako Mwenyezi Mungu atakukubalia baada ya kusoma aya kama hizi. Kwa hivyo hizi ni fawaide ambazo zimeambatana na Suratul Baqara katika Suratul Baqara. Katika ahkam ambazo tunakuja kuzieleza kuanzia kesho ni ahkam za saumu zinazoambatana na aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tuje tuone sasa saumu ipo ndani mwa Suratul Baqara, ni katika ahkam zilizoko ndani ya Suratul Baqara. Tuone Suratul Baqara imebeba ahkamu ngapi za halali na haramu katika Suratul Baqara. Tuje tuzione kesho kuna ahkamu ngapi katika Suratul Baqara za halali na haramu, na ni ngapi ambazo tushazieleza na ni ngapi ambazo tuwaelekea kuzieleza. Na sasa tuko katika ahkamu siyam. Hii Ramadhani tunaofunga ipo ndani mwa Suratul Baqara. Ramadhani yote Huwezi kupata ahkamu za somo nje ya Suratul Baqara. Ahkamu za somo zote zimo ndani mwa Suratul Baqara. Kwa hiyo inshallah tuje tueleze ahkamu za somo, lini somo ilifaradhiwa na ni wakati gani, na yote yanayoambatana na masala ya somo. Inshallah kwa hapa tutakomea. Nimesema darsa yangu ni nusu saa kwa ufupi, kwa sababu ni darsa ya ahkamu. Tukieleza mambo mingi yatatupita mingi, afadhali tueleze mafupi katika ahkam ili tuweze kushika na machache ambao yataweza kuleta faida, na kama ilivyosema khairul kalami ma kalla wa dalla. Kwa hiyo inshallah kama kuna swali mpaka hapa, inshallah mtu atauliza swala kulingana na haya tuliyoeleza inshallah. Swali inshallah. Tumesema kwamba Suratul Baqara ni kinga ya mashaitani na majini. Hata hukumu za uchawi, za sihiri, za kujifunza elimu ya uchawi zote zimeelezwa ndani ya nini? Ya Suratul Baqara. Tumeeleza katika durusi zilizopita. Inshallah naona hakuna swali, lakini kesho tukiingia katika masala ya somo najua masala yatakuwa mingi inshallah. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Amin. Ahsantum wa jazakumullah.